Anauliza swali, unataka nikusaidie, nikufanyie nini? Yaani wewe kwa haraka haraka si unaweza ukajiuliza tu, Bwana Bwana Bwana. Yesu sasa anamuuliza wa nini huyu mtu ambaye ni kipofu? Si aone. Mwingine hataki kuona, anataka hela. Ni kipofu ndio, lakini kwani wangapi wale wagonjwa pale wanahitaji maombi wale? Wale wamekaa pale na vibakuli wanataka hela. Wape hela. Wanaotaka hela wapewe. Ndio Yesu anamuuliza, Bwana, nisije nikampa mtu kitu ambacho hakitaki akakitumia vibaya. Kwa sababu anasema lulu ukimpa nguruwe anageuka nayo anakuja kukurarua. Lakini mtu haoni. Anasema labda nataka Bwana, anasema Bwana Yesu, mimi hapa ni siku ya tatu sijala. Naomba ungenisaidia hata samaki mmoja. Nadhani Bwana Yesu angesema ondoka. Nikamwambia kamati yake inahusika na mambo ya chakula, peni samaki. Sisi tuendelee mbele. Kwa sababu una matarajio. Yule aliweka matarajio moyoni mwake Bartimayo. Anasema Yesu akipita, nimesikia habari zake. Nimemsikia akiwaponya vipofu wengine. Akipita hapa mimi kutokuona ni mwisho. Ndio maana ukiona ukisoma vizuri maandiko pale, anasema alipofika tu kipindi, yani aliposikia tu Yesu anapita, wanamwambia wewe nyamaza, sio nampigia Yesu ndo anazidi kupaza, nihurumie Yesu, nihurumie Yesu, nirehemu, nirehemu. Kwa sababu gani? Kuna kitu anatarajia kutoka kwa Bwana Yesu. Na ukiangalia vizuri anasema na lile vazi la kuomba pale alikuwa amelitupa. Yaani alijua kabisa hii ngoma hairudi tena kukaa hapa kuomba, ninaenda kupata kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio matarajio, na kweli matarajio yake ikawa ni manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Yakatokea sawa sawa na vile kuwa inatokea.